Ni Priscilla wa Imani. Uwi. Yaani Kenya kuna talent mingi sana. Kuna Nduruman, kuna Priscilla wa Imani, kuna nani hapo. Yaani Kenya huwezi lala njaa. Talanta ni mingi mtaani. TikTok. In Germany unaweza lala njaa, but in Kenya huwezi lala njaa. Talent ni mingi. Kama una talent ni shauri yako. Sasa hiyo upuzi ya kupiga nini? Hiyo upuzi ya kupiga nduru kwa barabara. Ukuja Germany, hiyo unasahau kwa Kenya. Huku wasee wako very quiet. People love their peace. People wapendi kusumbuliwa. People love to mind their own business. So in Germany mambo ni tofauti kabisa. But in Kenya, fanya kelele unataka. And then kuna kitu inaitwanga Ruhezeit. As in you need to be quiet. Like from saa 6 mpaka saa 8. Hii ni masaa ya wazee kulala. So unapatanga nyumba zingine ziko na rules like that. Ikifika saa 8, ikifika saa 6 mpaka saa 8 haufai kunini kushout ama kufanya anything kwa nyumba. And then hata nini TV hufai kuongeza volume juu ama nini na nini. So unapatanga wasee wengi huku wamekaliwa sana. And then kuna ingine ya from 10 mpaka 6 am ama ni 8 am hufai tena kufanya kelele. Hey, hey. Rules in Germany zitakumaliza. But in Kenya unapata tu ni jirani yako ni saa 4 usiku but ameweka tu muziki yake ana enjoy. And then Sunday ni Ruhetag. No making noise. Hiyo ni siku ya Wajerumani kaa kwa nyumba kurelax, kuchill, kuchoma kanyama, eh? Niliwaambia kujuana, kitu kama hiyo. Another thing that you should never do as a foreigner ukikam Germany, kuvuka barabara kama iko red, yani Ampel iko red, traffic light iko red. Huwezi kuvuka barabara hata kama hakuna magari huku left na right na nyuma na mbele. Ukivuka barabara hiyo ni fine. Hata saa 9 usiku utapata Wajerumani wamesimama, wanangoja iturn from red juu to green, sasa ndio wavuke. So in Germany rules ni mingi, watu ndio wanateseka. And then kuna kitu ingine inaitwa church tax. Church tax. Usipolipa church tax bado ni shida. TV and radio. Hey. Kuna beshte yangu amepatiwa fine ya €500, hizo ni 50,000 Kenya shillings. Alipe because hajalipa TV na radio. Juu mtu kama mimi sinanga hata TV, sinanga radio. TV yangu ni ya YouTube na Netflix. But lazima nilipe hiyo pesa yao. So jamaa amekuwa alipangi, anapata barua lipa, anaona mimi sina TV, sina radio, mbona nilipe? Tena anatumiwa, hii kitu ni ya kazi gani? Sina TV, sina radio, ni ya kazi gani tena nilipe? Jamaa amekaa 1 year hajalipa. Ikabidi sasa ametumiwa barua na gava kuambiwa fine ni €500, almost 50K Kenya shillings. Amelipa juu ya upuzi. But tu nini, angelipia pesa kidogo and then ajinini, ajipange na maisha yake vizuri huko. So radio tax and then kuna church tax lazima ulipe. And then kwa huku kuna speed limit, hufai kuvuka hiyo speed limit, utapigwa picha kama wase wana wenye wako Kenya kwa clubs, upigwa tu picha nini from nowhere, ushapigwa picha kesho umepost huko kwa nini kwa pages zao. So in Germany when you are driving utapigwa picha kama hujui. Unaenda kwa nyumba kesho, unapata na kabarua kwa nyumba, unaambiwa, "My guy, you are overspeeding, so you need to pay like pesa fulani and fulani for breaking the rules." And then you're touching may be confused for flirting. In Germany, you don't touch anywhere, anyone hivi hivi hivi. In Kenya you can hug someone, touch them, nini na nini. But here wanafikiri you are flirting. So hufai kuguzaguza mtu ovyo ovyo. My friend, here in Germany rules will make you or break you.
Kitu kingine bado nataka kuambia, mambo ni mengi. Kama Germany lazima ujue huku ukienda shopping wewe ujiwekee mizigo zako. Mizigo zako unajiwekea mwenyewe. Hakuna mtu jua ati cashier akuje akuwekee nini na nini. Hiyo hakuna. So unapatanga unaingia super na gunia yako ama bag yako. Unabuy vitu zako, ikifika pale mbele ujipangie mbio mbio. Na ni time ni umewekewa. Kama DM inaitwanga Denkmarkt. Hiyo usipojiwekea vitu zako vizuri wanaisukuma mwingine nini anaanza kusaviwa. So huku hiyo kuna kitu bado nilikuwa nataka kuambia. Rules za German ni mingi. Nimetoka job nimechoka. Unaona tu vile nimechoka. So na work huku KPLC ya huku Kenya Power and Lighting ya huku. Hii inaitwa EnBW ya huku Deutschland. Some rules ni about rules gani tena? Alafu huku ukiwa mgonjwa nimechukuliwa job direct unalipwa. So unaweza chukua nini inaitwa Krankmeldung ukae nayo kwa nyumba alafu uwapelekee baadaye and then unalipwa do yako. Unacheki. So kuni kuzuri ukiwa mgonjwa but lazima uende my colleagues. So lazima uende nini yako, lazima uende your Krankmeldung ni kitu inaonyesha you are sick, so you need this and this for 2 days, 3 days and then wanakulipa baadaye. So come Germany, don't just be sick and stay at home. You need to go see the doctor and then akueleze. Another thing, you should never talk about Hitler and Nazis ukiwa karibu na Mjerumani. Hawapendi. Hata hizo maswala za juu ati oh, Hitler alikuwa mtu mzuri ama mbaya, hawapendi. Alafu jaribu kuamini time ya train ama S-Bahn ama basi ati itakam saa 10:30. Hii in Germany kuna kitu inaitwa Verspätung. Talilia kwa choo. So usiamini hiyo time, toka kwa nyumba mapema, jipange mapema. Alafu kuna hii sidewalk ya baiskeli, hiyo avoid kabisa kutembea na miguu. Mjerumani atakuangalia vibaya ukipitia side ya baiskeli, badala upitie side ya watu kutembelea. So avoid sidewalk ya baiskeli. Another thing, ukiwa mlevi, kuna watu kuanga wajanja sana. Ako mlevi but hawezi endesha gari yake na ni past 9 p.m. ama 10 p.m. So ana opt kuchukua scooter juu scooter ile electric bike, anachukua hiyo juu amelewa na hawezi fika nyumbani, so anaikalia, anaanza vuuu kwenda past 10 p.m. Utapatana na polisi, atakusimamisha na kupatia alcoblow upulize. Akipata umelewa unapatiwa fine. So avoid sana hiyo kitu inaitwa scooter when you are drunk. If you are drunk, leave your car home and then leave your car home. Leave your car place huko and then fanya nini? Uende home. So I'll see you on the next one. Thanks for watching. Subscribe. Road to 15K subscribers. You people are awesome. So I'll see you on the next one.